Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kisiasa, kitaifa na kimataifa, michezo pamoja na burudani, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, lakini usiache kulike na kucomment kwa filamu, tamthilia na comedy. Suluhu TV kiganjani mwako.
Lako unacheza na Medeama, mechi ya kwanza sare. Unadhani kwa mchezo ni mgumu namna gani?
Bwana, mimi kwangu mchezo ni mrahisi. Ye kama kwake alikuwa anaona ni mgumu, kwangu ni mrahisi. Alafu na ukiangalia mechi ya jana, yani mechi ya jana sikuona yani cha kusema kwamba nimsifie yule pale, ila isipokuwa kwamba watu tulikuwa tunaongea tu kwa ajili ya kujipa moyo, ya kuwapa moyo, ila lakini kwamba Simba bado sana hawajajipata. Ile ni ule ni upepo wa kisulisuli uliopita. Upepo ulivyopita wa kisulisuli, basi Cheupe Dawa akaonekanika, alafu na Onana kaonekanika, basi wakaanza kuwasifia, ila lakini bado. Na bahati nzuri jana nimebahatika kuonana na msemaji wao, nikapiga naye story. Ujue ni mtu ambaye anawataka kiakili sana yule. Mimi nikamwambia bwana, angalia sisi GSM kanunua tiketi. Je, wewe imekuwa anasema kwamba mimi Mbagala walisema watanipiga mawe. Nikaamua kuwaletea Misso Misondo. Kwa akawatuliza kwa hakika. Kwa maana cha msingi ni kimoja tu. Mechi ya jana ilikuwa ni Misso na Misondo, mechi ya leo ni ya mabingwa. Mabingwa ambao kwamba ni bingwa wa Tanzania na bingwa wa Ghana. Hatukutani wa best loser sisi.
Mechi jana ilikuwaje?
Mechi ya jana ni best loser, kwamba sisi leo ni ndo mabingwa. Yanga ni bingwa wa Tanzania. Medeama ni bingwa wa Ghana. Lakini Simba best loser. Ukiangalia na yule Wydad naye ni best loser. Kwa hiyo mechi za jana ni za best loser, sio kwamba za mabingwa kama za leo.
Sawa. Kuna watu kama mnaleta ubaguzi kwamba mashabiki wanapenda mpira lakini si Yanga, lakini mnawalazimisha wavae jezi ya Yanga. Muone kama mnawakosea.
Wanashindwa kuelewa. Ujue Ally Kamwe ni mtu mwenye akili zake. Ushaelewa, hawezi kumkatalia mtu kuvaa jezi. Ameambiwa mzunguko mtu uvae jezi, tiketi alizonunua GSM, bosi wa kwanza Tanzania hii hapa, akitoka Brigade anaingia yeye. Ushaelewa? Na unaambiwa kwamba ukiwa na hela toa hela upate hela. So unakuwa na hela alafu utoi hela, utapataje hela? Ushaelewa? Ila lakini kingine alichokuja kusema kwamba kwenye tiketi zinazouzwa, we nunua tiketi yako, nenda ya jezi yako yoyote unayoitaka. Sasa wewe umenunua tiketi yako ya shilingi 10,000, 20,000, 30,000, atakuzuia nani na jezi? Si hamna. Kwa sasa kama unaona kwamba mzunguko huwezi kukaa, nunua tiketi yako. Kule mzunguko tunataka wenye jezi. Ili tupendeze, kwa sababu unajua furaha iko VIP, furaha iko kwenye mzunguko, hata hamasa iko kwenye mzunguko, haipo VIP. VIP wale wanakunywa kahawa, wanakula tende, sijui nini. Kwa sasa sisi mzunguko ndo tunafanya kazi ya kufanyaje, ya kuonekana. Hata Medeama akiona hivi anajua kabisa watu wameitika.
Mzee tumalize. Mara nyingi unakuwa ni mtu wa kuotea otea magoli magoli. Leo Yanga inashinda ngapi?
Mpaka asubuhi nimeamka na goli 3. Ila sijajua mpaka upepo utakavyokuwa unaenda, yanaweza kabadilika au yanaweza kaongezeka. Ila mpaka leo asubuhi nilipoamka nimeamka na goli 3.
Wewe hujachungulia
Bado mpaka dakika hii bado nafuatilia, ila itafahamika tu baadaye. Ila kama ndo maana nasema upepo kama utaendelea hivi itakuwa ni vizuri, ila kama ukibadilika itakuwa ni mbaya. Ila naomba iwe, ila asubuhi mpaka sasa hivi nina goli 3 zinazo. Amina, amina.
Lazima tuzungumze kwa kipekee, ndugu yangu mzuri pamoja na dadangu wa Gisimba. Hii ni mechi ya muhimu sana katika mechi kuliko zote. Tajiri wa mpira ambao nakwambia, tajiri wa mpira wa kweli katika ardhi ya Tanzania, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Na ikiwa Ikulu Dr. Mama Samia amemtaja mbele ya viongozi wao, unajua wewe. Yaani mbele ya Jaribu tena, mbele ya Chifu Mangungo, mbele ya msemaji wao amemtaja Ikulu akasema huyu ni tajiri wa kweli. Dr. Mama Samia Suluhu amemtaja Ghalib. Tunasema mafedha ya Ghalib, utajiri wake uwe tangible, ugusike, yani watu washuhudie kwa macho. Aliyefanya katika nchi hii, kiongozi mkubwa nchi hii aliyefanya mashabiki kuingia bure mwaka 2023 ni Dr. Mama Samia Suluhu Hassan peke yake, mechi ya national team. Wa pili ambaye amefanya katika mwaka huu, mwaka 2023 ni Ghalib. Ametoa fedha zake, amelipia mashabiki 45,000 waje Benjamin Mkapa. Wamewambia Watanzania na Afrika Mashariki na Kati, kichinjio leo Benjamin Mkapa ni kimoja tu, jezi yako yenye chapa ya GSM. Vaa jezi, zama ndani, ukashuhudie fainali ya CAF, ukashuhudie finalist wa CAF, ukashuhudie rasmi mashindano ya klabu bingwa Yanafanyika katika ardhi ya Tanzania. Leo ndo mashindano ya klabu bingwa. Tafsiri ya klabu bingwa maana yake ni mabingwa ndani ya nchi wakacheza klabu bingwa, sio mshindi wa pili, sio viti maalum. Kwa la tafsiri ya klabu bingwa ndio leo Yanga anashiriki mashindano ya klabu bingwa, ni kama bingwa wa nchi katika nchi ya Tanzania. Medeama anacheza mashindano ya klabu bingwa kama bingwa wa Ghana. Ukiambiwa kwa tafsiri ya karaka klabu bingwa inachezwa leo. Jana ilikuwa ni bonanza, jana ilikuwa ni warm up. Jana unaweza kusema ni mashindano ya viti maalum kwa sababu Wydad ni nafasi ya pili ligi ya Morocco, sio bingwa. Simba ni nafasi ya pili kuu Tanzania bara, sio bingwa. Tafsiri ya klabu bingwa ni leo. Bingwa wa nchi anacheza leo Benjamin Mkapa. Finalist wa CAF anacheza leo Benjamin Mkapa. Timu ya tatu kwa ubora barani Afrika inacheza leo Benjamin Mkapa. Sasa Garibu mwenye fedha zake kawaambia Watanzania, njooni Benjamin Mkapa uwe na jezi. Kwa akili ya kawaida hahitaji uende shule. Tafsiri ya karaka. Yani leo mashabiki wa Yanga, wapenzi na wanachama, leo ndo wamejua thamani ya kuwa ya jezi ya mwananchi. Yani leo kuna watu wanajuta. Na mimi nakwambia ndugu yangu, kuna watu watazamia. Kama wameweza kuzamia Ikulu, timu imealikwa ni Yanga na Ikulu Dr. Mama Samia, tumeenda kumpa medali za CAF, watu wakazamia. Hata leo pale kuna watu watazamia. Ndugu yangu, nataka nikwambie, Yesu alikuwepo na wanafunzi wake 12. Katika wanafunzi ambao wanapenda Yesu, alikuwa anampenda Petro pamoja na Yuda. Ni nani asiyejua katika nchi hii na Afrika kama Yuda alimsaliti Yesu kwa kumuuza vipande 30 vya sarafu? Ni nani asiyejua kama Petro alimkana Yesu hadharani? Hata leo finalist wa CAF, timu ambayo ni bora ligi za Tanzania inacheza. Kuna wasaliti leo hawatavaa jezi za njano na kijani. Utakuta mule ndani wamevaa mijezi yao nyekundu na meupe. Hao hawana tofauti na Yuda au Petro. Kama ambao kama na watu wanaweza kumsaliti Yesu ambao wamewafundisha, ambao na kila kitu, walimsaliti. Sambuza sisi. Kama unabisha nenda hapa na kamera zako utaona mtu amevaa jezi yake nyekundu njano, hajulikani kama mju, yani kama Simba au si wa Azam, sio nani, hajulikani brother.
Lakini wanalalamika mashabiki wa Simba, wanasema kuna mashabiki wa Yanga wanavalishwa jezi ya Simba na wanakuja kwenye mechi za Yanga kwa ajili ya kuisemea vibaya Simba. Hii una comment gani?
Kwanza kwa kipekee sisi wote tuna kiti mamo hapa. Hamna mtu ambaye hajaenda shule. Uende direct tu. Si ndio? Hamna mtu ambaye atavalishwa jezi ya timu nyingine akaenda kusema kitu kingine. Sisi tunaamini ni watu ambao na watu ambao wanafanya hivyo, si ndio? Wanatoa challenge. Hamna mtu ambaye anasema kwa ubaya, anakuwa anazungumza kwa fact. Yaani mtu akizungumza tumpinge hoja yake, tusimpinge yeye mwenyewe. Unaelewa? Mtu anakuambia Simba hii ni mbovu, anakupa na vigezo. Anakuambia kwa mfano kama yule Mchome. Msizunguke, mseme kweli. Mchome anakuambia Simba ni mbovu. Wao utabisha Simba ni mbovu. Yaani timu zote katika timu 16 mashindano ya klabu bingwa, timu ambayo imecheza mechi 8 bila kushinda ni Simba pekee yake imeshinda jana. Yaani imecheza mechi, mdogo wangu. Yaani katika mechi 8 jana ndio amepata ushindi. Yaani timu ambayo imeonja ladha ya ushindi ni Makolo jana. Lakini
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kisiasa, kitaifa na kimataifa, michezo pamoja na burudani, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, lakini usiache kulike na kucomment kwa filamu, tamthilia na comedy. Suluhu TV kiganjani mwako.